Simameni jamani, nyinyi wawili, kwa sababu nyinyi ni familia. Sogeeni hapa hapa wawili, niongee vitu hapa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yesu ni nani?
Lakini hebu shika sadaka yako, eh?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya.
Nilipokuwa nauliza, Mungu alikuwa ananipa taarifa
Huyu mtu Yesu ni nani?
kabla Baraka hajaanza kufundisha.
Haleluya.
Nilipouliza ile katikati yetu kuna mgeni, Mungu alinipa tu taarifa, lakini sikumjua ni nani.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Lakini Mungu alikuwa ananieleza ya kwamba kuna mtu aliyokuja ni mgeni, lakini wana maisha nyuma yao ambayo maisha yao manake upande wa mama yao, upande wa baba yao, maisha yao yote ni maisha ambayo yaliyojengwa juu ya maisha ya uganga, mapepo ambayo vimejengwa, lakini nimemtuma ili afunguliwe.
Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni nyota ya asubuhi. Huyu mtu Yesu ni nani? Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndio maana nikauliza nani aliyo mgeni katikati yetu.
Haleluya.
Niliuliza kama mara mbili mara tatu, baadaye ndo akasema nipo katikati yetu, akanisimama pale.
Alizaliwa kiujiza. Hale, hale.
Kwa hiyo na ninatamani kueleza kile ambacho Mungu alichonieleza kwa ajili ya maisha yako.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeye ni Bwana Bwana.
Nimeona familia upande wa mama yani, mama yenu mzazi.
Hale, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Nikaona watoto wote waliozaliwa katika tumbo lake, wote waliozaliwa katika tumbo lake wakilipa kwa sababu ya miungu ambaye baba zao, baba yake, nisemeje sasa, ndio babu yenu, babu yao, miungu ambao waliotumikia, miungu ambaye waliojiungamanisha katika hiyo miungu, uganga ndio iliyokuwa maisha yao.
Haleluya. Quel est cet homme de Haleluya. Quel est cet homme Haleluya. Il est tout puissant. Alléluia. Quel est cet homme de
Wameishi sana kwa hiyo, wakafanya vya kufanya. Hata nyinyi wote mlipozaliwa wana vitu walivyovitenda katika maisha yenu, watoto wote kutoka kwa kwenu wote katika tumbo la mama yenu.
Cet homme de Jésus, cet homme de quel est cet homme de
Sasa nikasikiliza sauti. Sauti ile inanieleza hivi, sauti ya Mungu.
Quel est cet homme Allez, allez, alléluia.
Naposema nikasikiliza sauti, usije ukasema ni sauti ya mganga. Nikasikiliza sauti ya Mungu ikiniambia kwa ajili ya maisha yako. Nikaona huko kwenye kwa waganga, ukitamani kujua shida inayokusumbua ni ipi,
Dieu, allez, allez, tu es le Dieu
shida inayokusumbua hasa ni ipi.
Alléluia.
Sasa baadaye tena nikamwona dada yako yupo tena huko akiuliza shida inayonisumbua ni ipi.
Moko.
Baadaye nimeona tena binti mwingine akiwa tena kwa mganga akiuliza pia shida inayonisumbua ni ipi.
Ressuscité nikaacha vyote
Baadaye ninaona tena mama mzazi akiwa tena katika haya madhabahu moja moja.
Yesu
Sijasema kwamba kwa mganga moja moja, madhabahu moja moja, maana yake katika madhabahu pia ya uganga, akiulizia shida gani katika tumbo langu, mbona watoto wangu hawaeleweki? Nikasikiliza Bwana akiniambia hivi, maisha yenu yalikuwa yameuzwa tayari kutokana na vitu vilivyotumika na wababu zenu. Kwa hiyo mnavyoishi nyinyi leo ni matunda ya maumivu ya nini? Ya kazi ambayo walioifanya. Kwa hiyo wao walifurahia, lakini nyinyi ndio mnaanza kulipa. Mnalipa hivyo. Ndio maana hakuna ndoa, kwa sababu ninaona hata wewe uko kwenye maandalizi ya ndoa sawa, lakini ninaona vurugu kubwa ikitokea katika ulimwengu wa roho, kwa sababu nasikia wasema kwa nini anaweza kaolewa, huku hakuna kuolewa, huku hakuna watoto kwenye matumbo zao. Na ninaona tumbo lako watu wanagombania, ninaona wanatoa kitu, wanasema kama tulivyofanya kwa dadake ndivyo tunafanya kwake, ili kwamba ukienda kwenye ndoa usizae. Sasa baadaye ninamwona mama yako akiendelea kutoa sadaka nyingi kwa waganga. Bwana ananiambia hivi, matatizo yenu hawezi akaishi kwa waganga. Matatizo yenu ni kwake yeye peke yake. Kristo ndo mwenye kuwamalizia hiyo. Na ninaona huko kwa mganga wakikueleza kwamba kuna majini yanakusumbua, ni uongo. Yale mapepo yale, naongea hapo unielewe vizuri. Nitakupa sasa mic utaongea. Endelee kulia wala hamna shida, lakini tunaongea. Amen. Sasa lia, lia mwanangu, lia binti yangu, ukisikia kulia unalia, wala hamna shida. Sasa ninaona kabisa ya kwamba wakati ulioko mnatangulia mnaenda kwa mganga.
Kwa ajili ya kuulizia, ninaona madhabahu, mikataba iliyofanywa na mababu zenu, zile majini yakinuka yakimfuata yule mganga, ikimwambia utasema uongo, usiseme kweli wa chanzo cha matatizo yao.
Hale, haleluya.
Ndio maana nyumba zote za uganga mlioingia, kuanzia mama, baba, nyinyi wote, familia yote nzima, mumeingia kwenye nyumba za uganga, mumeoshwa vya kuoshwa, mumetolewa vya kuonea, hakuna hata mmoja aliyofanikiwa, kwa sababu anayeweza kuosha ni naye.
Yesu Kristo.
Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Mbona hujapiga makofi mazuri kwa ajili ya Kristo?
Amen.
Ninaye Yesu anayejua kusafisha sura ya watu.
Amen.
Nina Yesu anayejua kurudisha matumbo ya watu.
Amen.
Nami natangaza katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana afanye jambo jema katika maisha yako.
Amen. Amen.
Yesu akurudishie vilivyo vyako.
Amen.
Hautateseka kwa matatizo ya watu wengine.
Amen.
Asema nakataa katika jina la Yesu.
Nakataa katika jina la Yesu.
Sema nakataa.
Nakataa.
Hicho ndicho nilichokiona. Hicho ndicho nilichokiona. Hicho ndicho ambacho kilichopo. Na wakaanza kuuliza, nasikiliza kwako, wanauliza eti anaishi eti na mwanaume ambaye ni Mkristo. Tangu lini katika familia yetu kuna Wakristo?
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Tangu lini katika familia yetu wanatuletea hiyo vita kubwa viko hapo?
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nikwambie, aliyologa tumbo lako
Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
utanilinda nyinyi?
Haleluya.
Utanilinda?
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Hii sura hii.
Huyu mtu Yesu
Nishaona polisi hapa kila moja, acha niende nyumbani. Jamani, vipi apostle, mnaendeleaje huko?
nyota ya asubuhi.
Hey, Mwenyezi Mungu kamtetea.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Sitataja jina lake kwa sababu silijui, ila
Anasema inatokea. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
ni mwanamke pia ni mbibi
Haleluya.
aliyoiba tangu utotoni, aliiba kila kitu,
Alizaliwa kimuujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
na hao watoto aliwapeleka kwa ajili ya kuinuka kwa maisha yake, kwa sababu ndani yako kilichokuwemo ni kitu cha tofauti.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Mungu alikupa mirija tofauti, si alikupa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nikisema alikupa kwa sababu ameshachukua, si ndio hivyo?
Haleluya.
Alikupa mirija ya tofauti yenye baraka kabisa.
Quel est cet homme de Jésus?
Yule mtu ni mbibi, na yule mbibi kama naposema na wewe unamuotaka sana.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant. Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Umemkumbuka?
Cet homme de Galilée.
Wekee mic Baraka, mbona unaniangalia unashangaa? Umemkumbuka?
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Oh.
Quel est cet homme de Jésus?
Pogusa mambo ya ndani ya rohoni lazima machozi.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Dieu est fort.
Shangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Mungu akupe nguvu ya kuvunja vunja uchawi katika maisha yako, ili utakapokuwa unaomba mikataba ya kichawi isisimame juu ya maisha yako.
Nani moko
Ni mtu aliyochukua hizo akapeleka.
Allez, haleluya, haleluya.
Na ndio maana nimekuambia ni yule ambaye unayomuota, kwa sababu kwenye ndoto zako mimi simo.
Baba, nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Kila mmoja akilala anaota mwenyewe, mimi simo kwenye ndoto yako.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Yule ila na hili kitu sitamani uende ukaendelesha vurugu. Eti mama, mama wewe sasa yule nani yako yule sasa mama mbona mimi sijataka ufanye hivyo.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Pole sana, pole. Mtu mmoja njoo mkumbatie kidogo. Kumbatia. Kumbatia, inaumiza. Oh, pole, pole sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Eti nyinyi Matomaso na hii tena vipi?
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Matomaso ameisha. Ameshaisha.
Nimeshapiga tano matomaso. Sawa, tano tayari hapo.
Shamakanda shada ya kwamba kubatu eyo jikumbija nija kujibwikila munya nzambi singa mtu hey.
Wewe achana hiyo. Kwa hiyo yule ndiye yeye.
Hale hale haleluya haleluya.
Ndio maana maisha ni hayo.
Nikiwa kwenye gari sinaoga hale hale,
Sasa kamwambieni mama maneno ninayosema. Mama, kama unatupenda, naomba twende kwa mchungaji.
Yesu ananilinda. Sitaogopa korona kwa sababu
Mama, kama unatupenda, naomba twende wapi?
hale hale hale
Naye aje apate ya kwake mpaka kwa bibi zake.
hale.
Amen.
Nataka usikize nyimbo hii uwe katika nyumba yako,
Mbona mjashangilia kwa ajili ya Roho Mtakatifu?
Amen.
Mama naye aje apate mpaka kwa bibi zake. Wote mmoja anasema amen.
Amen.
Hicho ndicho ninachoweza kusema kwa sasa hivi. Kwa hiyo mama akija, nitafanya maombi pamoja na nyinyi.
wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina lolote.
Nitamwomba Mungu.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana nimesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, kama Yesu.
Tutaomba siku hiyo. Tumbo lile litatikisika. Litacheza hiyo tumbo. Mirija itarudishwa.
Amen.
Hale hale haleluya.
Hata wewe hata kuvuruga.
Mtu ni wa pekee sana.
Wakike mwingine yuko?
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Uko mkoani? Oh, mheshimiwa Mageni.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haieje, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Pole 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 pole.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Yesu.
Anaitwa nani? Fatuma. Kwa nyinyi wote kwenu Waislamu. Wote Waislamu. Baba, mama wote. Chimbuko lenu wote ni hao. Oh. Mungu wangu. Yeye anaendeleaje Fatuma?
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alitenda miujiza.
Bado yuko shule Fatuma.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Familia nzima sasa ndio hiyo imefungwa hivyo. Sasa watu wanafanikiwaje?
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Watu wanaendeleaje? Kama mama huyu, kama mama kama huyu, na uzee wake sasa atakapokuwa mzee atamsaidia nani sasa?
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Umeona sasa ndio mambo mbaya ya kichawi ni hii.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nani atakusaidia sasa? Hakuna kukusaidia tena. Wote wanahangaika, wanaumia kwa sababu ya wewe.
Haleluya. Anasema inatokea.
Utakuwa bibi mzuri sana. Wewe utakuwa babu mzuri sana.
Haleluya.
Amen.
Na wewe pia katika jina la Yesu.
Yesu ni nani?
Amen.
Haleluya.
Hebu wache wewe wakaikaa, naona majonzi ni mengi moyoni, hawezi wakaongea tena.
Alizaliwa kimuujiza. Haleluya.
Hebu nenda kuwakalisha hapo.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mtume Paulo anasema
Haleluya.
wote wakinena kwa lugha sio vibaya, ni vizuri, ila kama kutapatikana mtu katikati yenu ambaye atakayotabiri akaelesha mambo yaliyo sirini kwa mtu, wale watu watapiga magoti, watasema kweli yupo Mungu mahali pale.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme? Haleluya. Quel est cet homme? Haleluya.
Amen.
Na ninaomba Mungu wa neema ambatane pia na maisha yako.
Il est le puissant.
Amen.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu.
Amen.
Shika basi sadaka yako tumtukuze Bwana.